Naam, ni kipindi kirefu sana sijakutana na kakangu Alberto. Leo nimepata nafasi, Mwenyezi Mungu ametukutanisha kuja kuzungumzia michezo, kuja kuzungumzia kabumbu, hususan timu yake, klabu yake ya Simba. Mambo yanaendaje kipindi hiki cha usajili na kuelekea siku ya tamasha lao kubwa zaidi Simba Day, na mechi inayofuata ni ya dabi, ngao ya jamii au ngao ya hisani, watu wengi wanaiita hivyo. Kaka Alberto, mambo vipi?
Ah, salama kabisa.
Kwema kabisa.
Ah, bomba kabisa yani.
Eli, mbona umepoa poa hivi?
Ah, kama kawaida. Kupoa? Ah, wewe si umeona usajili ule? Hamna kupoa. Usajili kwanza uko vizuri.
Uko vizuri?
Kwanza nashukuru tumeonana, maana muda mrefu hatujaonana. Mpo salama lakini?
Tuko salama.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Haina shida. Au wenyewe ni timu Mangungu? Eh?
Wewe unataka kutafutia uhasama.
Okay. Ah, niambie.
Bwana Blaza Alberto, usajili umeuona, japo bado sio kikomo wenyewe wanavyosema, wanaangalia kuongeza aidha mchezaji mmoja au wawili katika klabu ya Simba. Ibrahim Doumbia, Ibrahim Jabal, ni uongo, na Kalesto. Wanaongea sana usajili huu. Jana wameweza kucheza mechi moja ya kirafiki dhidi ya Al Merrikh bao 1-0. Lipasege ameweza kushinda. Cresto ndo ametoa assist hiyo. Unazungumziaje timu yako? Mashindano ya CECAFA umeiona, na namna wachezaji hao waliosajiliwa. Tunajua wale wachezaji waliopita ni ingizo ambalo lilileta matumaini. Kwenye hichi kitu unasemaje?
Ah, kwanza usajili wa safari ni chaguo la mwalimu. Mwalimu ndo kapendekeza wachezaji wote ambao unaona Simba. Sasa hivi timu imeachiwa kwa mwalimu. Kwa hiyo sio kwamba ati klabu inasajili wachezaji. Sasa hizi usajili wote upo kwa ajili ya mwalimu, ndio pendekezo lake. Na bado kuna usajili ambao ni wa surprise ambao bado Simba mpaka sasa tumesajili wachezaji watatu wa kigeni ambaye ni Kalexo, kuna Dumbia pamoja na Jabal. Kwa timu na ukichanganya na vijana ambao ni wa Tanzania ambao wamesajiliwa. Kuna Bakari Msimu, kijana ambaye ni mchezaji mzuri, bado mdogo. Kuna Nation ambaye naye ni mmoja ya viungo bora kabisa Tanzania. Kwa hiyo ni timu ambayo sisi tunaijenga kwa sababu ya mashindano makubwa. Na tunaangalia na umri wa wachezaji. Unajua unapotaka timu ya mafanikio unatakiwa usajili wachezaji ambao wanataka mafanikio. Usichukue wachezaji ambao tayari mafanikio washayamaliza. Kwa hiyo unatakiwa utafute wachezaji ambao wanatafuta mafanikio. Sasa Simba tunasajili wachezaji ambao wanatafuta mafanikio. Na ndio maana unaona aina ya usajili ambao tunaofanya. Ni vijana wadogo ambao wanatafuta mafanikio ili nao kuweka historia yao katika soka. Sasa yote kwa yote, Simba Sports Club viongozi, benchi la ufundi ndio wanapambana kupata wachezaji ambao ni sahihi kwa msimu wa 2020 26 27.
Kwa hiyo kwa namna ya timu ulivyoiona ilivyokuwa imeshiriki mashindano ya CECAFA, watu wengi wanasema kuna sajili ambazo wanatilia mashaka na namna wanavyocheza klabu ya Simba. Wanaona kama kuna udhaifu mwingi sana, yani Simba sio tamu kama ile mnaionaga, mnaoitamani iwe ilomaliza msimu nafasi ya pili.
Unajua watu wengi hawajaelewa nini maana ya Simba kwenda kucheza Kagame Cup. Siku zote Simba kwenye usajili kama huu huwa tunafanya pre-season, si ndio? Tunaenda kwenye labda wanaenda Misri, wanaenda Uturuki, wanaenda wapi. Lakini Simba safari wametumia mashindano ya CECAFA kama pre-season. Kwa hiyo mechi za pre-season sio za kuipa matokeo ya uwanjani kwenye ligi. Ndio maana ya pre-season. Kwa hiyo Simba wameingia pre-season kwa kucheza mashindano ya CECAFA. Umeona? Kwa kucheza mashindano ya CECAFA. Kwa hiyo tofautisha kati ya pre-season pamoja na mashindano ya ligi. Kwa hiyo Simba kama Simba tumejipanga vizuri na pre-season yetu tumetumia kwenye mashindano ya CECAFA. Wachezaji ambao tunawatumia wawasubiri kwenye ligi, wataona uchezaji wao.
Wataona wachezaji wao. Lakini wewe kwenye hizi sajili unaona kuna matumaini Simba kurudisha mataji yake ambayo wamepoteza kwa miaka mingi? Mwaka jana amefanikiwa kombe la shirikisho, tunazungumzia ligi na makombe mengine ambayo ni muhimu zaidi ya hapa ndani kuyatetea. Unaona Simba hii kwa klabu hii namna ilivyosajili mpaka sasa hivi, hicho kitu kinaenda kutimia?
Tatizo la ligi ya Tanzania inaendeshwa kwa nje ya kanuni za ligi. Kama ligi ya Tanzania ingeendeshwa kwa kanuni za ligi, Simba Tungekuwa mabingwa hata mara mbili mara tatu misimu miwili nyuma.
Ndio.
Umeona? Lakini sasa unaona kanuni zinavyovunjwa baadhi ya vilabu na viongozi timu mpaka zinatumia wanasema majumba ya dhahabu, umeona, na bado timu inapewa matokeo. Ndio maana safari TFF na Bodi ya Ligi wamejitahidi kusema wabadilishe kanuni kwamba timu ambayo itatoka nje ya kanuni matokeo uwanjani yataachwa kama yalivyo, hata kama kushinda goli 3 na pointi 3, lakini utachukuliwa hatua kwa pointi 5. Lakini wanaliona leo hili ni kama vitu ambavyo vinajirudia. Kwa hiyo ndio maana Simba kwenye mashindano ya taifa huwa tunafanya vizuri sana, tofauti na mashindano ya ndani, kwa sababu mashindano ya kimataifa watu kule wanaonyesha uwezo wao katika uwanja na timu yako, hamna kubebana.
Hamna kubebana bebana sana.
Tatizo la Tanzania, ligi ya Tanzania ni ligi ya timu moja. Umeona?
Ni ligi ya timu moja.
Ligi ya timu moja, yani kwamba timu moja tayari inaendesha kila kitu.
Tanzania ni ligi ya timu moja.
Sasa kama timu ina uwanja unajulikana, uwanja wa uwanja kwa Mkapa, afu timu inafanyia inaenda dressing room yake inachukua nje ya uwanja, unategemea kitu gani? Si kama ni timu ni ligi ya timu moja. Kwa
Lakini wamepewa adhabu milioni 100.
kutoa adhabu ile ya milioni 100 sio tatizo. Ndio maana safari wamesema wanatoa adhabu ya pointi 3, pointi 5, si ndio?
Ndio.
Mimi nafikiri walichelewa sana hii. Na sio kwamba kuchelewa, walikuwa na makusudi yao, bodi ya ligi na walikuwa na makusudi yao kwamba wafanye vile kwa sababu ya na TFF yao, kwa sababu ya kuifanya timu moja ifikie malengo yake.
Bodi ya ligi
Umeona? Lakini yote kwa yote, tukirudi uwanjani kwa usajili wangu mimi Simba tuliofanya, Simba wafanya usajili mzuri kwa sababu tunaangalia wapi tunatakiwa tuongeze. Simba wameongeza watu. Kagoma tumemwekea mtu, Mpanzu unamwekea mtu, Chama umemwekea mtu, na Selemani Mwalimu ambaye mpaka sasa hivi kuna sintofahamu, lakini bado kuna mtu ambaye tayari Dumbia tumempata ambaye atakuwa ni mbadala, ambaye kwa mchezaji wa kigeni alikuwa ni Soa, sasa tumemleta Dumbia, na ambaye naona kwa Simba, kwa mwalimu na sisi tumeona kama ni chaguo sahihi. Kwanza umri, pili standard yake, na ukiangalia alikotoka alikuwa ni mfungaji bora. Umeona? Kwa hiyo ni sajili ambazo tumezifanya kwa weledi, sio kwa kukurupuka, yani kwa kuangalia majina ya watu. Tumeangalia usajili kutokana na timu yetu, ya mahitaji ya timu kwa wakati huu na kwa wakati wa mbele zaidi, kwamba Simba inataka tunaingia kwenye mashindano ya ligi, ligi kuu, tunaingia kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa lazima tuwe na timu bora na timu ambayo ina ndani ya wachezaji. Ni wachezaji ambao kwanza binafsi wao wana ushindani wenyewe binafsi kwenye namba, na timu ndio hapo itaweza kuperform vizuri.
Ndio. Kwa hiyo kwa matarajio yako unaona kwamba Simba na shirikisho letu la mpira likifuata kanuni mtaendelea kuwa mabingwa kama misimu mliopoteza kwa sababu mnacheza kwa haki. Ndio unachomaanisha wewe.
Simba hatunaga longolongo. Simba si ni boli litembee. Unajua ile kauli alitoka mzee Mgunda. Simba wana system yao moja, boli litembee, si ndio?
Ndio.
Lakini sasa ile boli litembee itatembeaje wakati kuna kanuni zinavunjwa? Unaona sasa kwanza kuna baadhi ya timu inabebwa. Au inatafutiwa mazingira. Timu timu moja ina tayari mdhamini mmoja ana timu kama 6 kwenye ligi ambazo anazidhamini yeye. Umeona? Na mechi zote hizo ambazo wamekutana nazo zote wamepata matokeo chanya. Simba tumepata ushindani mgumu sana mwaka jana. Tumekutana na Pamba, tumekutana na Dodoma, tumekutana na Mashujaa. Unaona Simba ile, unakutana na Singida. Unaona Simba una safa. Yaani kila mechi ambayo Simba anashiriki kwenye ligi ni mechi ngumu, yaani mechi ambayo kama ni finali. Lakini kuna timu ambazo zetu zinapita tu. Yaani kwa hapa sisi kutoa pointi 3 tunaziweka kwenye store yetu, basi mambo yanaendelea.
Mambo yanaendelea. Sawa. Sasa kuelekea kwenye tamasha lenu la Simba Day ambayo linatarajiwa kufanyika tarehe 8. Kabla ya tamasha maneno yamekuwa mengi sana. Moja ndio hivyo, kuna sitofahamu kwenye mabadiliko ya transformation wana Simba ambao mlikuwa mnaitaka sana. Na mwingine mchakato huo tulitegemea pengine mpaka mwezi wa 6 kama matarajio ambayo walikuwa wanasemwa yafanyike. Limekuja kuibuka hapa swala hili la juzi, nadhani umelisikia. Kwa wewe mtazamo wako unaona nini Simba ifanye ili mradi kuelekea na kuimarisha nguvu moja ambayo kila mwana Simba anahitaji?
Kwanza nishukuru kikao ambacho kimefanyika leo, nafikiri leo, ambacho kimeweka sawa hili jambo.
Jana.
Jana tarehe 3 kimeweka sawa hili jambo, kwa sababu tayari kwa sintofahamu ishatokea. Na tatizo kubwa nafikiri ni kwa sababu Msimu uliopita Simba ilipata mafanikio makubwa sana kwenye ligi. Na mafanikio yale ni ile kuizuia kwenye dabi. Umeona tumepata matokeo mazuri. Yaani kwamba tumecheza mechi tatu, moja tumepata ushindi, nyingine tumesuluhu kwenye ligi. Sasa ile tayari watu ambao wako ndani ya Simba ambao wana manufaa yao binafsi nje ya Simba, ndio watakwenda chokochoko zingine.
Ndio.
Lakini nashukuru uongozi wa Simba wameweza kulitambua hilo mapema, wameamua kutoa tofauti zao, wameliweka sawa, kufocus na usajili, Simba Day pamoja na ligi. Mambo mengine wamesema kwamba yatafuatia baadaye. Ombi langu kwa viongozi ni kwamba tuache yaani watu wache sisi mashabiki tufurahi. Kwa sababu kila msimu sisi tunakuwa tunahuzunika. Yaani mashabiki wa Simba wanakuwa waelewi.
Simba hamna raha.
Tunakuwa hatuna raha. Yanga kachukua msimu mitano mfululizo.
Na bado wanaambiwa la sita anabeba.
Na bado na tusipoangalia sio sita, na tusipoangalia itaendelea mpaka misimu 10.
Mpaka misimu 10.
Yani tusipoangalia Simba, tusipokaa sawa, tusipokuwa wamoja. Yani kwa mchezo huu Simba ambao viongozi bana muda fulani wako na, yani baadhi ya viongozi ambao wana maslahi binafsi wanataka wakishapewa chao basi wavuruge Simba. Wanavuruga tu Simba.
Kama viongozi wanakubaliana kinafiki afu
Ndio nakuja mimi kwenye ile kauli ya Manara kwamba anayehujumu Simba yuko ndani ya Simba. Na Simba usipoangalia mpaka miaka 10 Yanga atachukua ubingwa. Tusipoangalia, tusipokaa vizuri, miaka 10 Yanga anaweza kuchukua ubingwa. Sasa tunafanyaje?
Watu wanashusha vyuma.
Watu wache, yani viongozi watu wache na sisi tufurahi. Yani mambo yao yale, hata kama ni njaa basi waseme sisi tuwachangie, basi sisi basi nyumbani kwangu mimi familia yangu haiendi kwa sababu wao wanapaga kesi kadhaa, sisi tutawachangia.
Na mkifanya masiara na